Mungu kwenye Qur'ani yake tukufu kuna sehemu moja akasema kuhusu yeye jinsi ya kuipata pepo. Leo tunajifunza somo hilo, nisikilizeni kwa makini. Mwenyezi Mungu mtukufu kasema, ya bin Adam, ewe mwanadamu, almal mali, mali ni mali yangu, aljannatu jannati, na pepo ni pepo yangu, wa antum ibadi, na ninyi ni waja wangu, iftau jannatu bimali, inunueni pepo yangu kwa mali yangu. Cha kushangaza, swali linakuja hapa, nitaomba mmoja anijibu swali hili. Je, Mwenyezi Mungu anasema, je, mtanunuaje pepo yangu na mali yangu? Ah, Sheikh wangu, simama. Nurdin, Sheikh Nurdin. Ehe. Ustaz Nurdin, niambie sasa jibu langu.
Kwa mali yangu.
Kaa chini Sheikh Nurdin, kaa chini, kaa chini.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Mbona umechelewa wewe?
Mama akanituma.
Kakutuma. Kakutuma ili mtoto korofi. Haya. Darasa yetu ya leo tumejifunza kama hatuwezi kwenda peponi bila kufanya amali za duniani na kesho akhera kutusaidia. Utaondoka utaacha kila kitu huku tenda na amali zako tu. Hem, shehe wangu, nyanyeni mikono. Nani nione nani atakwenda peponi? Wewe shehe wangu, mbona nyanyua mikono wewe? Hebu simama juu, simama juu, simama juu. Shusha mikono, wewe simama juu. Simama, simama. Wewe kijana wangu, unataka kwenda peponi wewe?
Mama amekaniambia nikitoka chuoni nende nyumbani.